Na kundi la Rapid Support Forces RSF kutoka Sudan hatimaye limeandaa mkutano wa muungano wa waanzilishi wa Sudan humu nchini kwenye kikao cha faragha baada ya kunyimwa fursa ya kufanya mkutano huo katika jumba la KICC. Hii ni baada ya siku kadhaa za majadiliano baina ya Kenya na kikosi hicho cha RSF baada ya kutishia kuunda upinzani wa taifa hilo, hatua iliyokosolewa vikali ndani na nje la bara Afrika. Mwanahabari wetu Vera Moraa anatupa maelezo zaidi kuhusu kutiwa saini kwa vazi ambalo lilitetewa na serikali ya Kenya Kwanza.
Baada ya kubadilisha kumbi angalau mara tatu, kuahirisha na kufutiliwa mbali mkutano wao, hatimaye mkutano wa kikundi cha RSF cha Sudan ulifanyika siku ya Jumapili saa 8 asubuhi jijini Nairobi. Zaidi ya vyama 20 vya siasa vya Sudan, makundi 10 yanayoongozwa na RSF miongoni mwa vikundi vingine vinasemekana kuingizwa katika utiaji saini wa vazi linaloaminiwa litaongoza taifa kuunda Sudani mpya. Lakini kuandaa mkutano wao humu nchini haijakuwa rahisi. Kundi la RSF limekabiliwa na vikwazo vya upinzani kuhusu makazi yao humu nchini na kupanga hafla katika jumba la mikutano la KICC. Ila Rais William Ruto alitetea hatua za utawala wake dhidi ya madai ya kuingilia masuala ya Sudan, akibainisha kuwa Kenya inasalia kuwa mwezeshaji wa amani katika nchi hiyo yenye vita. Wakati huo huo, mwenyekiti wa Seneti ya mambo ya nje ya Marekani Jim Risch aliishambulia Kenya kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii akisema, na nanukuu, "Kenya, mshirika wa Marekani, anaisaidia RSF kuhalalisha utawala wao wa mauaji ya halaiki nchini Sudan kwa kisingizio cha kuleta amani. Hili ni jaribio lisilofikirika na kuficha ukweli na halitakomesha mauaji hayo." Mwisho wa nukuu. Nchi jirani na Kenya ikiwa ni pamoja na Rwanda, Somalia, Uganda miongoni mwa zingine zimependekeza kuwa kutojua kwa sera ya kigeni kwa Rais William Ruto kumefanya Kenya kupoteza haiba yake ya kuwezesha amani na utangamano katika eneo hilo. Vera Moraa, KTN.